Bariki, tunamwinua asubuhi ya leo Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, kanisa wake na watoto wake, tunamwinua sasa hivi waziri, tunamwinua makamu wake, kichwa wake na watoto wake, tunamwinua sasa hivi waziri mkuu, kanisa wake na watoto wake, tunamwinua na waziri wa mambo ya ndani ambaye amempa jukumu la kuhakikisha ya kwamba sisi wote na mali zetu tuko salama. Mawaziri wote, baraza lote la mawaziri tunawainua asubuhi ya leo pamoja na kazi zao zote na familia zao zote. Asubuhi ya leo tunawainua kwa damu ya manaibu mawaziri, makatibu wakuu pamoja na maafisa wote waandamizi na wadogo ambao wanashughulika na vitengo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wote wamehudumiwa sawa sawa. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya sekta zote za uchumi, tunaziinua mpaka mahali hapa pa kusudi lako la tangu mwanzo. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa mambo makubwa ambayo naendelea kututendea. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya wakuu wa mikoa wote, tunakushukuru kwa ajili ya wakuu wa wilaya, tarafa, kata, vijiji na kaya. Tunalibariki jina lako kwa mambo haya makubwa ambayo naendelea kututendea ndani ya taifa. Asubuhi ya leo tunamuinua Spika, naibu katibu, watenda kazi wote, wabunge na majimbo yao, tunawapeleka kabla ya wewe kuanza kuumba chochote kwenye kusudi lako la tangu mwanzo ndani ya mikoa, wilaya, tarafa, kata na majimbo yote. Asubuhi ya leo tunamuinua waziri wa sheria, tunamuinua mwanasheria mkuu na system yote inayosimamia haki ndani ya taifa, tunainua kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Asubuhi ya leo tunakushukuru, maana ni wewe ambaye umezingira taifa hili. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wa Zanzibar, makamu wake, tunalibariki asubuhi ya leo jina lako kwa ajili ya waziri kiongozi pamoja na serikali yote ya mapinduzi ya Zanzibar, wawakilishi wote, wakuu wa mikoa, wilaya, masheha Pemba pamoja na Unguja, wote tunawazingira kwa damu yako na kuwapeleka mahali pa kusudi lako. Na tangu mwanzo tunawainua jeshi la wananchi wa Tanzania, tunainua JKT, polisi tunawainua asubuhi ya leo, tunawainua hata immigration, tunawainua hata usalama, tunawainua zimamoto na magereza, wote kwa damu yako. Asante kwa kuwa nao tayari umewaweka mahali pa kusudi lako, na tangu mwanzo kila moja umemfanya kuwa baraka. Ubarikiwe, tukuzwe, kwa kuwa wote Mungu unakaa ndani yao, unatenda ndani yao, unaonekana kwa sura zao. Mipaka yote umeisimamia wewe mwenyewe. Wale wote ambao wamechukizwa na mambo ambayo yanaendelea mazuri, ukutane nao wewe mwenyewe. Wote ambao wanajaribu kuondoa amani, kutana nao uso kwa uso na panga lako. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa wale wote ambao walizoea kutumia nafsi za wengine utakutana nao sasa hivi. Sasa jamani, nataka tuweke kwa zile dakika marufuku kutumia nafsi za wengine. Sasa asubuhi ya leo tunasimamisha upanga, marufuku kutumia nafsi ya mwingine. Maisha haya si hatari. Kila mmoja atumie nafsi aliyopewa na nani? Na Mungu. Hiyo utumwa wa kuibiana marufuku kwanza.
Kuhani wa Tabora wamesema amekuja amejikabidhi kwa Mungu Baba. Mpeni mic.
Nimekuja na familia yangu naiomba. Namshukuru Mungu Baba kwa kibali ambacho amenipa kusimama mahali hapa asubuhi ya leo nikiwa na familia yangu. Leo najikabidhi kwa Mungu Baba na ukabidhi mkoa wa Moyo wa Ibada kwa Mungu Baba. Nakabidhi makuhani wote walioko ndani ya mkoa wa Moyo wa Ibada kwa Mungu Baba. Nakabidhi watakatifu wote walioko ndani ya mkoa wa Moyo wa Ibada kwa Mungu Baba. Nakabidhi kazi zote ambazo zinafanyika ndani ya mkoa wa Moyo wa Ibada kwa Mungu Baba. Pia naikabidhi familia yangu yote kwa Mungu Baba. Imekuwa.
Mungu awabariki. Kwa shikano na Bwana makubwa. Namshukuru kwa ajili ya baba mpaka mafuta. Alishakabidhi njia ya kati kwa Mungu Baba. Sasa yale mafuta ni makubwa. Ila mimi na familia yangu ilikuwa bado. Kwa hiyo mimi leo najikabidhi kwa Mungu Baba. Familia, kanisa langu namkabidhi kwa Mungu Baba. Familia yangu naikabidhi kwa Mungu Baba na kila nilicho nacho. Na naamini baada ya unyakuo nilikuwa sijawahi kuwa hapa. Leo na hapa kwamba Mungu akiona namwacha saa yote anikate shingo.
Shika neno mliopewa ni makubwa. Namshukuru Mungu kwa mara nyingine nimesimama mahali hapa. Ni baada ya miaka miwili sasa sijakanyaga hapa, nikiwa ndani ya taifa la Hekima, zamani Uganda. Namshukuru Mungu kwa kufuatilia masomo yote yalikuwa yakitoka hapa, yameniweka mahali pazuri, nimeshamwelewa Mungu jinsi anavyofanya. Sasa hivi nimekuja kukabidhi maisha yangu, taifa zima na vyote vilivyo ndani ya taifa la Hekima kwa Mungu Baba. Mimi kuhani hiari moja halisi, nakabidhi akili yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi familia yangu kwa Mungu Baba, nakabidhi familia ya Mungu Baba mwenyewe ambao ni taifa zima, wote walioko na walioko ndani ya kanisa, ndani ya taifa la Hekima. Nakabidhi kila kitu na uongozi wa taifa lile, kwa sababu kwa mara ya kwanza nimeshika ndani ya uumbaji ya kwamba ni taifa ambalo rais wake ameamua kubadilisha utawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7, kama ilivyo jina lake kwamba anaitwa Museveni. Kwa hivyo anataka atawale miaka 7 na 7 tena, lakini alikuwa na miaka kama 31. Sasa nimekuja kumkabidhi na yeye mbele za Mungu Baba. Shika neno. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hili, nimekabidhi vitu vyote. Mungu atubariki.
Shika neno maneno makubwa, ni kuhani mwanzo halisi.
Hebu njoo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo nimeipata. Mimi najikabidhi kwa Mungu, akili, hisia, hiari, maamuzi yangu yote, ukuhani wote, pamoja na kanisa wangu na familia yote, na kituo kile cha Shahada ya Ushindi kule Chalinze zamani, na kikabidhi kwa Mungu Baba, na wilaya yote ya Chalinze na kikabidhi kwa Mungu Baba. Kila kitu Mungu amiliki, atawale, aniongoze, anifundishe yeye mwenyewe, na akiona ninakwenda kinyume, basi anihamishe kituo.
Shika neno. Na yakabidhi maisha yangu kwa Mungu Baba aliumba mbingu na nchi, na ikabidhi familia yangu, na ikabidhi kampuni ya Leshia Investment Company Limited ipate kwenda kuongozwa na Mungu Baba mwenyewe, na wakabidhi wafanyakazi wote pamoja na management yote ya Leshia Company Limited. Shika neno.
Tusimame tumshukuru Mungu. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mwambie Mungu asante. Baba, tunakubariki, tunakuinua na sisi